Naam, habari za leo wapenzi wafuatiliaji wa chaneli hii ya Kijag TV. Leo hii tumetembelea moja ya mazingira ambayo yamekuwa mazuri kabisa katika eneo hili hapa la Nyangao, na leo hii tupo eneo la Nyangao Bwawani, lakini sikuona vizuri, nikaona bora nije na wadau wangu ambao wapo katika, yani wamekuwa support kwangu katika chaneli hii ya Kijag TV, na kama hivyo unavyowaona, ninaye staff wa Airtel, ninaye meneja wa kampuni ya Bwiru Microfinance, ninaye msanii ambaye anatoa nyimbo, anatoa burudani mzuri sana katika kazi zake. Lakini kitu cha msingi ambacho tutakizingatia katika siku hii ya leo, nimefanya jambo hili hapa ili tu kuleta hamasa kwako wewe na utambue ubora wa chaneli hii ya Kijag TV. Kwa leo hii nitazungumza naye machache staff wa Airtel, atatuambia faida ambazo ameziona katika hatua hii ya leo, ikiwa ni weekend ya Jumapili, na tukastopisha shughuli zetu kuja katika mazingira haya ya Nyangao Bwawani ili tuweze kufariji ubongo wetu na kutuliza stresi nyingi sana. Habari za saizi?
Shwari, mambo vipi?
Safi, salama.
Shwari, wema?
Wewe ni moja ya staff wa Airtel.
Yeah.
Naomba uwaambie jamii na ujitambulishe kwa ujumla na utuoneshe faida gani ambazo umenufaika nazo kwa siku hii ya leo ikiwa ni weekend ya Jumapili.
Sawa. Kwanza kwa majina naitwa Mula Rashidi Lyowa, ni agent wa Airtel wilaya ya Mtama. Kwanza nifurahi kwanza Kijag TV kunileta hapa na nimeenjoy kama nilivyoenjoy siku ya leo.
Naam.
Yeah. Lakini pia kwanza hii location ni sehemu ambayo mimi binafsi sijawahi kufika.
Ndio.
Kwa hiyo nawashukuru Kijagi tena kwa kunileta hapa.
Ndio.
Ni sehemu ambayo nimeenjoy, kuna mazingira mazuri kama unavyoona, msitu wa asili wa Nyangao kama unavyoonekana hapa nyuma.
Naam. Ndio. Naam. Kama mazingira haya hapa, si ndio hivyo?
Yes, na bwawa hilo kama tunavyoliona hapa.
Naam, kama bosi wa Airtel alivyokwisha tutanguliza katika maelezo yake na akatuelekeza kwamba amenufaika na mengi sana katika siku hii ama weekend hii ya leo. Moja kwa moja napeleka pass kwa ndugu Mesanga. Huyu ni meneja wa Bwiru Microfinance.
Bosi vipi?
Safi, salama.
Salama kwema?
Naona mambo ni mazuri.
Anaenda vizuri kabisa.
Hii ni weekend ya Jumapili.
Ndio.
Naomba uwaambie jamii ukiwa umejitambulisha kwa ujumla na utuoneshe faida ambayo umeipata katika weekend hii ya Jumapili.
Sawa sawa bosi wangu.
Naam.
Kwa majina naitwa Mesanga Taiboye, ni manager wa Bwiru Microfinance Limited, tunapatikana Mtama. Mimi nashukuru Kijag TV kwa kufika sehemu hii ambaye ni Nyangao, katika bwawa la Nyangao. Tunashukuru sana Kijag TV.
Ndio.
Na nimefika hapa nimeona faida nyingi sana kama kuangalia misitu ya asili kama hivi, bwawa hapo, maji tunavuna umeme hapa.
Ndio. Ndio.
Kuna watu wanakuja kuogelea. Hii ni sehemu nzuri sana, hata siku ya weekend unakuja unatulia hapa, unapunguza mawazo.
Ndio. Ndio.
Tunashukuru sana Kijag TV kwa kufika sehemu hii.
Asante, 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 asante.
Asante sana.
Ndugu Mesanga.
Naam.
Naam. Pamoja.
Nashukuru sana.
Pamoja sana, pamoja sana, pamoja sana. La, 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 la. Mambo ni mazuri sana. Na moja kwa moja naelekea kwa ndugu yangu ama penzi wetu, dada yetu ambaye anafanya kikatili sana katika mitandao ya kijamii. Huyu ni msanii mzuri sana ambaye anafanya shughuli zake katika mazingira ya kawaida kabisa, lakini leo hii hatukufanya uchoyo, tukawa pamoja naye ili aweze kutuelekeza machache ambayo yapo katika mazingira haya ya Nyangao. Na moja kwa moja tunaona tupo katika mazingira ya msitu ambao umepandwa na watu tu, sio msitu wa asili. Huu ni msitu ambao umeoteshwa, lakini tumekuja na ndugu yetu huyu hapa, naye atatujulisha ama atatuelekeza machache kuhusiana na mazingira haya tuliyopo, kitu gani ambacho amenufaika nacho na kitu gani ambacho amejifunza. Mambo vipi?
Poa.
Amani kabisa.
Amani.
Naomba ututambulishe kwa majina yako, yani kwamba ujieleze kwa majina yako full na watu watambue faida ambazo umezipata katika vibe hii ama weekend hii ya leo ya Jumapili hii.
Kwa majina naitwa Jaizi Saidi. Nashukuru sana Kijag TV kwa kufika huku. Maeneo nimeyapenda na hata kazi zangu naweza nikafanyia kwa ujumla.
Na faida nyingi nimenufaika nazo.
Naam, huyu ni msanii na ameeleza kwa uchache kwamba ameonyesha ameyapenda haya mazingira na yupo tayari nipige pasi kubwa sana kwa director wangu Moshizo, Moshizo Wanaman, kwamba anaweza akaendelea na shughuli zake za music, kwamba anaweza akazifanya katika mazingira haya hapa ya Nyangao, katika mazingira mazuri kabisa ambayo ya msitu ambao umeoteshwa na mwanadamu tu. Lakini tumeona mazingira ya uogeleaji na tumeona watu wengi wakiwa wanafanya shughuli zao za uogeleaji katika mazingira. Tuonyeshe kidogo. Wacha bwana wewe. Wacha bwana wewe. Wacha. Hii ni neema iliyopo Nyangao. Bwana, unaweza kawasili katika mazingira haya, lakini pia sio wachoyo wa fadhila. Wikendi ijayo tutakuwepo tena katika mazingira haya na tutakuletea mambo mazuri sana. Hii ni Kijag TV Updates. Naam, pasi hii naona imeweza kufika vikali sana kwa moja kwa moja kwa director wangu Moshizo Wanaman. Hebu tupe hai kwanza Moshizo. Naam, huyu ni director mkubwa sana ambaye anategemewa na chaneli hii ya Kijag TV, lakini moja ama mwanzo nilishaweka tayari pasi kwake kwamba atuelekeze na msanii wake kama vile alivyokwisha tanguliza kwamba ameyapenda mazingira haya ya Nyangao, ikiwa tupo katika mazingira haya hapa ya msitu ambao umeoteshwa. Lakini jirani tu ama nyuma yetu tupo na bwawa kubwa ambalo wengi huwa wananufaika kwamba tunapata faida nyingi sana ambazo katika mazingira ya kawaida ya kijamii zinatunufaisha. Tunazo huduma ambazo tunanufaika kupitia bwawa hili ambalo ni kuzalisha umeme, lakini watu huwa wanatumia mazingira haya kuoshea vyombo vyao. Watu huwa wanatumia mazingira haya kutengeneza mwili wao fresh kabisa kwa kuogelea na kuutakasa mwili zaidi au baina ya taka. Moshizo Wanaman,
Oya.
naomba utueleze ukiwa wewe na msanii wako kama vile alivyotanguliza kwamba ameyapenda mazingira haya na anatamani nyimbo yake moja basi aje aifanye katika mazingira haya. Umelipokeaje hili?
Nishalipokea kwa sababu nishamfahamisha haya mazingira, mimi najua kama director, nishapita sana hapa. Nishapita sana na nishafanya mambo mengi sana maeneo haya. Kwa hiyo alivyonielekeza kusema kama anahitaji location, na ndio maana nikamleta hapa. Je, nimuulize yeye mwenyewe yuko tayari kuja hapa? Habari za saizi?
Sasa
Mzima kabisa. Vipi? Mazingira umeyaelewa?
hapa mimi nimepaelewa na nimeenjoy na nimenufaika.
Nini tukiongeze kwa nyimbo yako unavyoiona, kama unavyoisikiliza hii nyimbo, tukiongeze nini? Yaani nakupa nafasi kama wewe msanii. Tukiongeze nini ambazo kitaweza kumaintain na unaweza kabisa hii kitu kitaenda. Maana kama mimi nishamaliza, nishakuleta sehemu kama hizi, ni sehemu nzuri na nitakuleta sehemu nyingine nzuri zaidi ya hii. Ni sehemu gani ambapo tukulete ambapo tutakuwa pako vizuri kabisa?
Yaani hapa kama vya kuongeza ni vidogo vidogo, ila kwa kweli mazingira yako vizuri.
Mazingira yako mazuri. Basi mimi nashukuru sana. Hii ndio Kijag TV. Hatujawahi kufeli. Hatujawahi kufeli.